Bwana mtazamaji wa Nakivona, hapa niliposimama mimi ni Mafia Boxing Gym, inapatikana maeneo ya Magomeni sokoni, na hapa ndipo vijana wa Mafia ambao wanaelekea kwenye knockout ya mama tarehe 26 wanajifua na kujiweka sawasawa kuelekea kwenye historia kubwa ambayo tayari wamekwisha kuizungumza management yao na kwenda kuifanya. Huyu ile aliye karibu yangu ni champion, mwite Shagembe, master kabisa. Huyu ndiye aliyeangusha mbuyu kwa ngumi moja tu, se noma sana. Bwana Shagembe, kwanza hongera sana kwa maandalizi, lakini pia unazungumziaje maandalizi yako kuelekea tarehe 26 kwenye knockout ya mama?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi kwa hatua tuliofikia ni 100%, tumejiandaa vya kutosha na siku zimeisha kama mnavyoona. Kikubwa sasa hivi tunasubiri kazi. Yaani sasa hivi hapa tunapasha pasha tu kwa sababu kama ufiti tushautengeneza vya kutosha, tuko na muda wa kutosha. Kwa sasa hivi tunasubiri kazi tu.
Nini ambacho Watanzania wakisikia kutoka kwako, lakini sio tu Watanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu ambaye ndio title inatumika pale knockout ya mama, unaweza kumwambia nini rais kuelekea tarehe 26? Unamwahidi nini?
Kwanza nipende kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Anazidi kutusapoti vijana kama mnavyozidi kuona kazi kweli kweli inaendelea. Aisee, Mama Samia anafanya kazi kubwa sana kwenye upande wetu wa michezo, na ni mwahidi kwenye tarehe 26 hiyo mwezi wa 7 ambao ndo huu umeshawadia, na mwahidi kushinda KO, na mwahidi kushinda KO, napigana bondia kutoka Irani. Napigana bondia kutoka Irani, kwa hiyo namwahidi kushinda KO Samia. Yaani KO ndio itakuwa zawadi kwake kwa sababu jina la fight hiyo ni knockout ya mama. Kwa hiyo mimi nataka nifanye makubwa ili Samia apate heshima na jina lake si tulitumie ovyo tu kwa sababu ni knockout ya mama afu tunashinda kwa point, isiwe hivyo. Mimi nataka nishinde KO kwa ajili ya heshima wa rais wetu wa Tanzania.
Umetutangazia hapa mpinzani wako kutoka nchi ya Irani. Bila shaka umemfuatilia na mwalimu wako na umemuona na mambo mengine kama hayo. Kwa namna ulivyomtazama ni bondia namna gani?
Ni bondia mzuri kwa sababu mimi sijai kupigana na bondia wabovu toka na najua mnanifuatilia, sijai kupigana na bondia wa ovyo ovyo. Kwa hiyo ni bondia mzuri. Niliopigana wazuri, wakati napigana hapo nyuma nimepigana na bondia wazuri, lakini huyu ninayepigana naye sasa hivi ni bondia kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawaahidi mashabiki zangu nitafanya makubwa kwa sababu nimepania na nimepania kufanya mambo makubwa kwenye knockout ya mama siku hiyo.
Nini kipya kwako kama bondia sasa kwenye ufundi na mbinu ambazo walimu wamekuwa wakifanya na wewe? Mashabiki wa ngumi na mashabiki wa Shagembe na mashabiki wa Mafia wataona kitu gani kipya kutoka kwa Shagembe tarehe 26 kwenye viwanja vya Posta Kijitonyama?
Bwana, kuhusu kimbinu aisee, kwanza nipende kuwashukuru makocha zangu. Makocha zangu wanazidi kunipa vitu vingi sana, ndio maana nazidi kuona nazidi kufanya vizuri. Makocha wangu wamenipa mbinu, yani mbinu za vita za kumshinda mpinzani wangu. Kwa hiyo mashabiki zangu wategemee burudani, na mpiga KO na wanaenjoy mashabiki. Yeah, na watu wanaenjoy.
Na watu wanachojivunia heshima uliojiwekea mwenyewe. Tunakumbuka pambano lako na Asemale lilibadilisha historia yako ya mchezo wa boxing. Na sasa hivi kuna hofu watu wanayo, wanaogopa sasa hivi wewe kupigwa. Maana yake ushapiga mtu mkubwa sana, kwa watamani kuona Shagembe anapigwa. Hii fever unaisikia kwa sababu ulimpiga Asemale, watu wanaamini wewe hutakiwi tena kupigwa na mabondia wa kawaida.
Kwanza kina nani wanaogopa mimi kupigwa? Kwa sababu kama hatuombei, lakini mchezo wa ngumi na matokeo yote, lakini mimi sitarajii kupigwa kwa sasa hivi kwa sababu ndo naanza na hasira sana na mchezo huu kwa sababu nategemea nifanye makubwa sana. Kwa kama nilivyowaambia awali kwenye ile game ya niliyopiga na Samele, niliwaambia kwamba mimi si target yangu sio Samele, target yangu ni kufanya makubwa zaidi kwenye international. Kwa hiyo target yangu ni kubwa, nazidi kufanya vizuri na hao wanaotegemea mimi nitafeli waache endelee kuimba dua, lakini mimi nasonga mbele.
Neno lako kwa management ya Mafia ambayo imekuwa ikikisupport tangu siku ya kwanza na mpaka leo.
Kwanza nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, umezidi kunipambania kijana wao mpaka leo mnaona hivi Shagembe nazidi kufanya makubwa, yote yao ni wao. Mafia Boxing wanazidi kunipa vitu vingi, wananitunza vizuri, nakula vizuri, nalala vizuri. Kila kitu nachokihitaji mimi nakipata kwa wakati. Kama mnavyoona kuna vifaa vyote, gym imekamilika. Kwa hiyo Mafia wanazidi kunifanyia makubwa sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatunza uongozi, aendelee kuwatunza viongozi wote wanaohusika kwenye uongozi wa Mafia Boxing, waendelee kutufanyia makubwa na sisi tuzidi kufanya makubwa zaidi. Yeah.
Bwana, huyo ndio Shagembe. Hichi ndio chuma ambacho kilimkomoa alikuwa anatukomoa. Nakumbuka fight yake na rafiki yake sasa Asemahle ilikuwa ni tazama namna ambavyo mtu anaendesha.